Ni Kakwale TV.
Moja ya kilio ambacho tumekipata Mkuyuni, yani imekuwa ni kero kubwa sana, ni shule, na tunatuhumiwa kwamba kwa nini shule hii imeanza toka miaka 2017 huko, wamekuja wenzetu hapa jirani wamepata shule ambayo tayari ni complete, alafu sisi Msua tunaonekana tunasuasua. Kwa hiyo tunaonekana sisi ni uzembe wa viongozi, lakini uzuri wataalamu wetu wako hapa, injinia wetu yupo. Hii shule tumekuwa tumekitengea bajeti karibu kila mwaka, lakini changamoto iliyopo bajeti haifiki kwa wakati, kwamba sasa tumeshafunga shule, tunataka kufungua shule. Je, hawa watoto wa darasa la kwanza chetu watakwenda kusoma wapi? Lakini kilio chetu wana Mkuyuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila tukilala tukiamka ni shule. Kwa hiyo kwa kuwa bosi upo wewe na wewe ndio mwenye ilani yako, ninaamini utasema neno, na meya nimemwona yuko, meya wetu yuko hapa na wataalamu wapo. Najua jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti anakwenda kupata tiba. Sina mengi Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya kilio cha shule kama ambavyo wenzangu wamesema. Karibu sana bosi na karibu sana wengine ambao mmeweza kufanya kazi ya raia. Asanteni sana.
Labda mimi kabla kuendelea kuongea mambo mawili matatu, labda nimuombe mkurugenzi atupe shule hii watoto kuna chekechea ni darasa la kwanza, watoto makwani nani mwakani na mpango gani watoto kuendelea kwenye shule hii?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama manispaa tumepanga kufanya umaliziaji wa madarasa mawili. Sasa ambacho ninaomba viongozi wa kata, wananchi wa kata hii ya Msua mtaa huu watukamilishie usawa wa linta darasa moja ambalo sasa ndio kuelekea kupata shule kamili, kwa sababu ili shule iweze kukamilika isiwe shikizi, tuwe na miundombinu ya madarasa matano. Sasa kwa madarasa haya mawili bado inabaki kuwa shule shikizi na watoto wetu watakuwa wanatoka hapa wanaenda kwenye shule mama. Sasa ili iweze kukamilika, tuendelee kufunga mkanda kama kata, wananchi tuendelee kukamilisha, basi halmashauri itakamilisha kwa maana finishing.
Mara ya mwisho mkutano wa hadhara tulifanyia Mkuyuni hapa hapa. Changamoto kubwa ilikuwepo ni shule hii. Kila tukimpa mwananchi aweze kuzungumza mambo mawili matatu, wanazungumzia shule hii. Na mimi kweli sikufanikiwa kufika. Leo ndo nimefika kwenye shule hii. Kwa kweli ni shule sikishikizi, nimeiona. Kwa mimi nilikuwa naelekeza mkurugenzi, wananchi wamejitahidi, wamefika kwenye hatua hii. Sasa mapato ya ndani tuweze kumalizia kama darasa hili mwaka huu liweze kukamilika, ila watoto angalau hao wa darasa la kwanza waje hapa hapa darasa la pili, si watoe watoto hapa saizi waanze kwenda kule tena nani King'ombe umbali mrefu. Kwa hiyo tunaelekeza hilo, tunaomba serikali iweze kuliona hili. Wananchi wamepambana, wananchi wamepigana kuhakikisha hatua hii imefika. Kweli hapa ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wananchi wa mtaa huu na mwenyekiti, na kazi kubwa. Mwenyekiti aliyekuwepo kabla yako amepambana kuhakikisha hatua imefika. Ukiishi vizuri na wananchi, kazi itakuwa nyepesi sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.